Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Kwa leo tumeandaa makala ambayo ni maalum kwa wakati huu ambayo inahusu usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ama kwa lugha ya Kiingereza antimicrobial resistance, na hii itakuwa specific kwa ajili, itakuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kulink swala hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, na tutakwenda kuwa specific zaidi kwenye eneo la kansa, kwamba uhusiano uliopo kati ya huu usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa na ugonjwa ambao sio wa kuambukiza ambao ni ugonjwa wa kansa, kwa sababu kuna connection fulani kati ya vitu hivi viwili, japo havihusiani moja kwa moja, lakini usugu wa vimelea dhidi ya vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa unaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa sana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na kwa leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo wagonjwa wa kansa wanakuwa affected na suala hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Tunaposema usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, tunamaanisha kwamba ni ile hali ambayo vile vimelea ambavyo hapo awali vilikuwa vinaweza kuathiriwa kwa maana ya kuzuiwa kukua ama kuuawa na dawa mbalimbali, sasa vimefikia mahali vimetengeneza mekanizmu fulani ambavyo haviwezi tena kuuliwa ama kuzuiwa kukua na dawa zile ambazo hapo awali zilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Hiyo inamaanisha nini? Ina maana kwamba kama mtu unaugua ugonjwa ambao unatibiwa na dawa X, kwa wakati huu ambapo resistance imeshatokea ama usugu wa hivi vimelea dhidi ya dawa hiyo umeshatokea, hata ukimeza ile dawa tena haitaweza kuua vile vijidudu, kwa hivyo haitaweza kukutibu. Hiyo ndio kwa ufupi maana ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Na hii tumeiweka kwa siku ya leo mahususi kabisa kwa sababu wiki hii kwa maana ya kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022 ni wiki ya kuzuia, maadhimisho ya wiki ya kuzuia usugu wa vimelea hivi vya magonjwa dhidi ya dawa, ama kwa Kiingereza tunasema ni World Antimicrobial Awareness, Antimicrobial Resistance Awareness Week, ambayo imeadhimishwa kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 24 kwa maana ya siku hii ya leo. Na kwa Tanzania tunashiriki kwa namna fulani kwenye wiki hii, na yako masuala mbalimbali ambayo serikali pamoja na wadau katika sekta hii ya afya wanayafanya kwa pamoja ili kushughulika na tatizo hili, ikiwa ni pamoja na kumalizia mchakato ule wa kuandaa mpango wa kukabiliana na tatizo hili la antimicrobial resistance kwa maana ya ile National Action Plan for Antimicrobial Resistance kuweza kuireview, kwa sababu tayari ilikuwepo ya mwaka 2017 mpaka mwaka 2022, na hivi karibuni utatoka mwongozo mwingine kwa ajili ya miaka mitano ijayo, kwa maana ya kuanzia 2023 mpaka 2028. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kabla sasa tujaenda kulink hii antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa pamoja na ugonjwa wa kansa, tafadhali na kukumbusha usubscribe hapo chini kwa kubonyeza tu subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kupokea makala hizi ambazo ni muhimu sana kwa sekta hii ya afya pamoja na masuala mengine kiujumla ambayo yote kwa pamoja yanakuwa na uhusiano na sekta yetu hii ya afya ambapo ndiyo channel yetu imejikita. Tunavyosema madhara ya hii antimicrobial resistance kwa wale wagonjwa wa kansa, tunamaanisha kitu gani? Tunamaanisha kwamba wagonjwa ambao wana tatizo hili la kansa, kansa ziko za aina nyingi sana na ni ugonjwa ambao sio wa kuambukiza, hausababishwi na vimelea vya magonjwa. Lakini sasa unaweza kuathiriwa vipi ama mgonjwa wa kansa anaweza kuathiriwa vipi na tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Okay, iko hivi. Mgonjwa yule ambaye ni wa kansa, ana kansa ya aina fulani, wakati wa matibabu yake na kansa yenyewe kama yenyewe inasababisha kinga yake ya mwili kushuka chini kidogo.
pamoja na baadhi ya matibabu ambayo wanapata wale ambao wana changamoto hii au ugonjwa huu wa kansa, inasababisha kinga ya mwili kushuka chini kidogo, na kinga ya mwili kisha shuka chini, upo uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi sasa, kwa maana ya kupata magonjwa mengine ambayo sio non-communicable, kwa maana sio hayo ambayo hayaambukizi. Inakuwa rahisi sasa kupata magonjwa ambayo ni ya kuambukiza. Na ukishapata magonjwa ambayo ni ya kuambukiza, kwa maana ya hizi infectious diseases, maana yake kuzitibu itabidi utumie hizi antimicrobials ambazo ndio dawa ambazo zinakwenda kushughulika na haya magonjwa ambayo ni ya kuambukiza, kwa maana yanaweza kama yamesababishwa na bakteria, yanaweza kama yamesababishwa na fungus, yanaweza kama yamesababishwa na parasites ama virus. Hivyo vyote ni viini vya magonjwa ambavyo vingi vimeshakuwa sugu sasa, ndio maana tunakabiliana na hilo tatizo. Sasa huyu mgonjwa wa kansa, kwa sababu kinga yake ya mwili imeshuka, anakuwa prone au inakuwa ni rahisi zaidi kwa yeye kupata maambukizi ya haya magonjwa ambayo ni ya kuambukiza. Na akishapata maambukizi, anapokuja kutibiwa sasa na hizi dawa ambazo mwanzo zilikuwa zinafanya kazi vizuri wakati kukiwa hamna tatizo la antimicrobial resistance, sasa kwa sababu tatizo hili limeshakuwa kubwa, inakuwa ni ngumu kwa yule mgonjwa kupona. Na tafiti zimeonyesha kwamba sababu mbili kubwa zinazosababisha vifo kwa wale ambao wanaugua kansa, mojawapo ya sababu ni infection. Magonjwa haya ya kuambukiza yanachangia kwa kiasi kikubwa sana vifo ambapo vinakuja kusababishwa kwa watu ambao wanakuwa wanaugua kansa. Kwa mwisho wa siku unakuja kukuta kilichosababisha huyu mtu apoteze maisha ni ule usugu wa vimelea dhidi ya dawa, kutokana na kinga yake ilishuka chini kwa sababu ya ugonjwa wake wa kansa pamoja na matibabu yale ambayo anapewa. Na kinga ya mwili kisha shuka chini, inakuwa sasa ni rahisi vile vimelea vya magonjwa kumsababishia huyu mtu ambaye ana kansa magonjwa haya ya kuambukiza. Na tayari tuna tatizo la antimicrobial resistance, kwa hiyo hata akitumia zile dawa inakuwa ni ngumu kwa yeye kupona. Kwa hiyo unakuta hii inakuja kuchangia kwa kiasi kikubwa sana vifo vinavyosababisha au vinavyotokea kwa wale ambao wanaugua ugonjwa wa kansa. Na sio ugonjwa wa kansa peke yake, ni pamoja na magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hivyo kuna link ambayo wengi hatuioni moja kwa moja, lakini upo uhusiano mkubwa sana kati ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa pamoja na vifo vinavyotokea kwenye magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza kama vile kansa. Kwa hiyo cha muhimu kufanya ni kuendelea kuzingatia miongozo ambayo ipo tayari ya serikali. Kuna kama hiyo action plan ya mwaka 2017 mpaka 2022. Na sasa wakati jana serikali inafanya maadhimisho ya wiki hii, kulikuwa na mchakato ambao wanakwenda kumalizia sasa kureview hii National Action Plan kwa ajili ya antimicrobial resistance ambayo itakuwa ni kwa mwaka 2023 mpaka mwaka 2028. Na baada ya kukamilika manake zitakuwa zinapatikana tu kwa ambaye unafanya kazi kwenye eneo hili la afya. Kwa mfano huo mwongozo wa Action Plan ya mwaka 2017 mpaka 2022 upo tu kwenye mitandao, ukigoogle pale unakutana nao na kuna maelekezo kadha wa kadha ambayo yako mle ndani. Lakini chini yake kuna ushirikiano ambao unafanywa, kuna ushirikiano kati ya afya ya binadamu, afya za wanyama pamoja na mazingira kwa ujumla, kwa sababu swala hili la antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni swala pana ambalo ili kuweza kukabiliana nalo inabidi wadau wahusike kutoka kwenye afya ya binadamu, lakini pia kuna afya ya wanyama na wale wataalamu wa mazingira ama sekta ya mazingira kwa ujumla inafaa kushirikiana kwa ajili ya kukabiliana na suala hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Kwa hiyo iko miongozo mingi sana, kuna mwongozo wa matibabu, kuna mwongozo wa kuzuia hizi infection ama infection prevention control. Ni muhimu sana ukiwa mitandaoni au wapi kujaribu kuangalia hizi documents ambazo zimetayarishwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine ili kuweza kujua namna ambavyo pale ambapo unapofanyia kazi au ulipo unaweza ukasaidia namna gani katika kupambana na suala hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Na ni muhimu kila mmoja wetu ashiriki kwa sababu hili tatizo ni kubwa sana, na katika makala zetu zinazofuata tujaribu kuonyesha takwimu za namna ambavyo hili tatizo linaenda kuangamiza au linaangamiza tayari Binadamu walio wengi sehemu tofauti tofauti duniani, ikiwepo ni kwenye nchi zilizoendelea pamoja na kwetu ambao ni nchi ambazo zinaendelea. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii, na kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini ili uendelee kupata makala hizi. Pia ni vyema ukabonyeza alama hiyo ya kengele hapo juu ili uweze kuwa notified pale ambapo tutaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Kwa hivyo usisahau kusubscribe. Wakati mwingine tukutane hapa hapa kwenye channel yetu hii ambayo imejikita kwenye masuala ya afya. Asante sana kwa kusikiliza, tukutane kwenye makala ijayo. Asante sana.